Catherine Imuragit, KTN News.
Gavana wa kaunti ya Kericho Daktari Eric Mutai yuko mashakani baada ya wawakilishi wadi wa kaunti hiyo kuidhinisha hoja ya kumng'atua mamlakani. Hoja hiyo iliwasilishwa na mwakilishi wadi wa eneo la Sigowet Kiprotich Rogony akidai kuwa gavana huyo amekiuka katiba pamoja na matumizi mabaya ya afisi miongoni mwa makosa mengine. Sasa Gavana Mutai ana siku 7 kujiwasilisha mbele ya bunge la kaunti hiyo kujitetea kwa nini asing'atuliwe kabla ya hoja hiyo kujadiliwa. Ken Gachuhi anaarifu.
Jumanne asubuhi wawakilishi wadi wa kaunti ya Kericho waliwasili bungeni, mwakilishi wa Sigowet Kiprotich Rogony akiwasilisha hoja ya kumng'atua gavana Daktari Eric Mutai.
Speaker, I beg with the support of the members of the County Assembly of Kericho, the County Assembly, move the motion for the impeachment of His Excellency Honorable Eric Kipkoech Mutai.
Miongoni mwa mashtaka yanayomkabili gavana Mutai ni pamoja na kukiuka katiba, kuvunja sheria za taifa na za kaunti pamoja na matumizi mabaya ya ofisi.
Gross violation of the Constitution. Number 2, gross violation of various national and county laws. Number 3, abuse of office. Number 4, gross misconduct.
Mutai ambaye anahudumu muhula wa kwanza pia amedaiwa kuhujumu juhudi za kutekeleza ukusanyaji wa ushuru kwa njia ya kielektroniki na kusababisha kaunti hiyo kukosa kuafikia makadirio yake ya ushuru kwa zaidi ya asilimia 50. Fedha hizo zikisemekana kuelekezwa mifukoni mwa watu binafsi.
There is a nexus between the disappearance and or the loss of county revenue and the governor's opulent lifestyles since he was elected. Indeed, within 2 years since his election, the governor's wealth has grown exponentially, so much so that he can now afford to contribute up to Kenya shillings 1 million in a single harambee.
Rogony alieleza kuwa gavana huyo amekuwa akiwashurutisha mawaziri na maafisa wa kaunti hiyo kuhamisha fedha za miradi tofauti kwa matumizi yake binafsi kinyume cha sheria.
Present and the former Chief Executive Committee members and chief officers have variously reported coercion by the governor to make financial allocation for governor's own use from the funds allocated to their respective departments, which funds they were required to remit through the governor's personal assistants.
Hoja hiyo iliungwa mkono na wawakilishi wadi 37 kati ya 47, Gavana Mutai akiwa na muda wa siku 7 kujitetea mbele ya bunge hilo ni kwa nini asing'atuliwe.
We have the exhibits as well as the flash discs and the compact disc here with us. His Excellency the Governor, Dr. Eric Kipkoech Mutai, will appear before this House on 2nd October.
Ken Gachuhi, KTN News.
Huku hayo yakijiri, wabunge